Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lemachu, lete mabadiliko chanya ulipo. Ulinzi kwa mtoto.
Watoto waishio na kufanya kazi mitaani. Wajibu wa serikali na wa jamii. Utangulizi. Baadhi ya makundi ya walio mitaani ni pamoja na watoto wanaotumikishwa mitaani, watoto wanaozurura mitaani, watoto wanaoombaomba mitaani, watoto wanaoishi mitaani. 2. Baadhi ya sababu za watoto kutoroka nyumbani kukimbilia mitaani ni pamoja na hali ya umaskini katika familia sambamba na kukosekana kwa chakula na mahitaji mengine ya msingi katika familia, kutafuta ajira za kuingiza kipato, migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa familia. 3. Baadhi ya utekelezaji wa serikali kwenye utambuzi wa kuwapa fursa za maendeleo aina mbalimbali za watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Aprili 2024 kwenye mikoa 6 inayoongoza kuwa na idadi kubwa ya watoto aina hii ambayo ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Iringa na Dodoma. Jumla ya watoto 6459 wa kiume ni 4356, wa kike ni 2103. Walitambuliwa na kupewa huduma mbalimbali kama ifuatavyo. A. Waliounganishwa na familia jumla 1346 watoto wa kiume na watoto wa kike ni 427. B. Waliounganishwa na mafunzo ya stadi za maisha na kupatiwa mitaji na vifaa kazi jumla ni 816, wa kiume 605, wa kike 211. Waliopewa vifaa vya shule na mahitaji mbalimbali jumla 3427, watoto wa kiume 2301, wa kike 1126. Waliopewa huduma ya kuimarisha uchumi wa kaya jumla ni 273, wa kiume 175 na wa kike 98. E. Wanaoendelea kupatiwa huduma kwenye vituo maalumu na makao ya watoto wakiandaliwa kwa ajili ya utengamao jumla ni 597, wa kiume 356, wa kike 241. Angalizo: pamoja na juhudi endelevu za serikali, watoto wameendelea kutoroka majumbani huku wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki wakiwa hawaweki juhudi kwa dhibiti, kuwatolea taarifa ili watafutwe kama wanavyofanya wanapopotelewa mathalani na mali mbalimbali au mifugo. B. Baadhi ya athari za watoto kuendelea kuwepo mitaani ni pamoja na kukosa malezi ya kiroho, kukosa matunzo ya afya ya kimwili, kukosa elimu, kufanyiwa vitendo vya ukatili, kuingizwa na kujiingiza kwenye kutumia madawa ya kulevya, kujihusisha au kutumiwa kwenye vitendo vya kihalifu. C.
Wajibu wa kisheria kuhusu malezi, kulinda na kutunza mtoto. Vipo kifungu cha 9 na 14 cha sheria ya mtoto sura ya 13 vinavyotoa wajibu na adhabu kwa mzazi na mlezi kuhusu malezi ya watoto. Wito kwa jamii. Kwa kuwa kutomlinda mtoto ni kinyume cha sheria tajwa hapo juu, vema kufanya yafuatayo: kutoa taarifa ustawi wa jamii dhidi ya mtoto mwenye changamoto ambazo zinatishia utulivu wake nyumbani, kwani maafisa ustawi wa jamii wanaweza kufanya marekebisho ya tabia ya mtoto. Na kwa kusaidiana na maafisa maendeleo ya jamii wanaweza kupata ufumbuzi wa changamoto zilizo kwenye familia ya mtoto asiye na utulivu nyumbani. 2. Kutoa taarifa kituo cha polisi kwa mtoto ambaye haonekani nyumbani kama wanavyotoa taarifa pale wanapopoteza mali za thamani. Ikumbukwe ni vigumu kwa serikali peke yake kudhibiti wimbi la watoto waishio na kufanya kazi mitaani pasipo nia ya dhati ya jamii kutimiza wajibu wao kabla ya mtoto kutoroka nyumbani. Aidha, ni hasara kubwa kwa mtoto kuishi mtaani kwanza ndipo arejeshwe nyumbani, kwani akiwa mtaani hukutana na madhila mengi yenye hasara za muda mrefu au kudumu.